الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله. أيوه. قال البربهاري رحمه الله: واعلم رحمك الله أن من قال في دين الله برأيه وقياسه وتأويله من غير حجة من السنة والجماعة فقد قال على الله ما لا يعلم، ومن قال على الله ما لا يعلم فهو من المتكلفين. Asema Al-Barbahari rahimahullah, jua Allah akurahamu kwamba anayesema katika dini ya Allah kwa maoni yake, kwa rai yake na kiasi chake na tawili yake, tafsiri yake mwenyewe, bila hoja kutokana na sunna wal jamaa, faqad qala ala Allahi ma la ya'lam, huyo amesema kwa Allah jambo ambalo halijui. Wa man qala ala Allahi ma la ya'lam fahuwa minal mutakallifin, mwenye kusema juu ya Allah asilolijua huyo ni katika wenye kujikalifisha. Ni haramu kusema mtu mambo ya dini ambapo hajui, akatia rai yake, akatia taawili zake bila ya dalili yoyote, bila ya hoja yoyote kutoka katika sunna wal jamaa, huyo amesema ala Allahi ma la ya'lam, na ni madhambi muislamu kusema katika masala ya dini jambo ambalo halijui akatoa rai yake. Qala wal haqqu ma jaa min indi Allahi azza wa jalla, haqi ni iliyokuja kutokana na Allah azza wa jalla. Wasunnatu sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sunna ni sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Waljamaatu majtamaa alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aljamaa ni yale mambo ambayo wamewafikiana juu yake masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam fi khilafati Abi Bakrin wa Umar wa Uthman, katika ukhalifa Abu Bakar na Umar na Uthman. Kwa hiyo mtu kusema tu maneno katika dini ambapo hajui, anatia rai yake na fikra yake, haya ni mambo ya hatari kwa Muislamu. Anaweza akaharamisha jambo ambalo ni halali, au anaweza akahalalisha jambo ambalo ni haramu. Kwa ni haramu Muislamu kutia maoni yake katika dini na kutia taawili yake na tafsiri zake bila ya hoja yoyote. Na ndiyo sasa watu wengi kila mmoja anajua, wala hawakusoma lakini kila mmoja anajifanya anajua. Ukienda katika mabaraza haya ya kahawa, wewe mwenyewe utashangaa, uweze ukakimbia maneno yanayosemwa pale. Yaani watu wanajisemea tu, wanaona kama vilabu vya mpira hii dini, kila mtu anatia neno lake. Mimi naona ingekuwa hivi, ingekuwa hivi tu katika mambo haya ya kidini, kama katika swala naona mimi ingefanywa hivi, waona wewe nani? Sasa watu wanajisemea tu maneno ya dini, maneno ya Allah haya, watu wanajisemea kwa rai zao na fikra zao na akili zao, wala hawajasoma. Hao waliosoma maneno yao wanayosema kulingana na Qur'ani, hoja za Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawasemi kwa akili zao wote hao waliosoma. Sasa hao ambao wamesoma sasa ndio wao wawazidi hao waliosoma, wawazidi maulama kwa kutia rai zao katika dini na akili zao. Ni hatari Muislamu kufanya hivyo. Qala wa man iktasara ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wama kana alayhi ashabuhu wal jamaa falaja ala ahli albid'i kulliha, Mwenye kufupisha juu ya sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na ile walivyokuwa navyo masahaba wake na jamaa, huyo amewaghilibu watu wa bid'a wote. Wastaraha badanuhu, na umepumzika mwili wake. Wasalima lahu dinuhu insha Allah, dini yake imesalimika insha Allah. Waman iktasara ala sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wama kana alayhi ashabuhu wal jamaa falaja ala ahli albid'i kulliha, atakuwa amewaghilibu watu wa bid'a wote. Wastaraha badanuhu wasalima lahu dinuhu insha Allah, kama ana hoja katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya masahaba na manhaji waliokuwa nayo masahaba wal jamaa, huyo ameshawaghilibu watu wa bid'a wote. Wastaraha badanu, sababu wao hawachukui maneno yao kutokana na hoja hizo za Qur'ani wala za sunna. Wao wanachukua hoja zao kwa mashehe wao wa kitarika. Waman arafa ma taraka ashabu albid'i min as-sunna wama faraqu fihi fatamassaka bihi fahuwa sahibu sunna wa sahibu jamaa. Waman arafa ma taraka ashabu albid'i min as-sunna, anayejua walivyoacha watu wa bid'a katika sunna, walivyoacha sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, wama faraqu fihi, na walioyawacha wakayafarik, fatamassaka bihi, akashikanana navyo, fahuwa sahibu sunna wa sahibu jamaa, huyo ndiyo mtu wa sunna na mtu wa jamaa. Anajua sunna walizoziwacha watu wa bid'a, sunna walizozifarik, huyo ndiyo mtu wa sunna na mtu wa jamaa. Wa haqiqun an yuttaba wa an yu'an wa an yuhfadh, ni hakika huyo kufuatwa na kusaidiwa na kuhifadhiwa. Wa huwa mimman awsa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na huyo ni katika aliyowahusia mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wa bid'a wameacha sunna nyingi, watu wa bid'a wameacha sunna nyingi sana. Kwa hiyo mtu anayejua kwamba watu wa bid'a wameacha sunna kadha, wameacha sunna kadha, huyo ndiyo mtu wa sunna, huyo anayejua hivyo. Qala Ibn Abi Zaid rahimahullah fi bayani al-umur allati ajma'at 'alayha al-umma min umuri ad-diyana. Anasema Ibn Abi Zaid rahimahullah katika kuweka wazi mambo ambayo umma umewafikiana juu yake katika mambo ya dini. Wa minas sunani allati khilafuha bid'atun wa dhalala, na katika sunna ambazo kinyume chake ni uzushi na ni upotevu. Qala taslimu lissunan, kujisalimisha kwa sunna. La tuaradhu bira'yin, hakupingwi na rai yoyote. Wala tudafa'u biqiyasin, wala hakuzuiwi kwa kiasi. Ataslimu lissunan, kujisalimisha kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sunna, mtu anatakiwa ifuate, ajisalimishe bila kuipinga, bila kutia rai yake. La tuaradhu bira'yin, sunna hazipingwi kwa rai. Wala tudafa'u biqiyasin, wala hazizuiwi kwa kiasi. Wama ta'awwalahu minha as-salafu salih ta'awwalnahu, jambo ambalo wamelifanyia tawil as-salafu salih, watu wema waliopita, sisi tunalifanyia tawil. Wama amilu bihi amilnahu, walilolitekeleza sisi tunalitekeleza. Wama tarakuhu taraknahu, na waliloliwacha sisi tunaliwacha. Wayasauna an numsika amma amsaku anhu, na inajuzu kwetu kujizuia na mambo ambayo wamejizuia nayo. Wanattabi'uhum fima bayanu, na tunawafuata katika mambo waliobainisha. Wanaktadi bihim, wanaktadia bihim, na tunawafuata fima stambatuhu, katika walioyatoa. Wa fima raauhu min alhawadith, na katika walioyaona katika matukio. Wala nakhruju min jamaatihim fima ikhtalafu fihi Au fi ta'wilihi, hatutoki katika kundi lao katika jambo ambalo wamekhtalifiana au wamelifanyia ta'wil, sisi hatutoki katika kundi lao tukawakhalifu. Wa kullu ma qaddamna dhikrahu fahuwa qawlu ahli sunnah, yote hayo tuliyoyataja, yote tuliyotangulia kuyataja, hayo ni maneno ya ahli sunna. Wa qawlu a'immati nnasi fil fiqhi wal hadith, na ni maneno ya viongozi wa watu, maimamu wa watu katika fiqhi na hadith. Ala ma marra dhikruhu, kwa hayo yaliyopita kuyataja. Wa kulluhu qawlu Malikin rahimahullah, yote hayo ni maneno ya Imam Malik rahimahullah. Hivi ndivyo tunavyotakiwa Waislamu tufanye hizi, tuifuate dini yetu kufuatia hao salafu saleh. Walivyofanya sisi tunafanya, walivyoacha sisi tunawacha, sababu wao ndio walikuwa wanafunzi wa Mtume SAW sallam moja kwa moja, wameujua Uislamu kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ufahamu wao walivyoufahamu Uislamu ndio wa sawa kuliko ufahamu wa watu wengine hao wa sasa khalaf. Walidhalika Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu yaqul: kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha, ibada yoyote ambayo masahaba wa Mtume hawakuifanya na nyinyi msiifanye. Hakadha salaf, hivi ndivyo tunatakiwa tufuate sisi Waislamu, tusijitie kwamba sisi tunajua sana kuliko wao. Hapana. Kwa hiyo walivyofanya salaf sisi tunafanya, walioyawacha salaf sisi tunayawacha, waliofanya taawil sisi tunafanya taawil, waliojizuia nayo tunajizuia, wa hakadha, kuwafuata hawa salaf. Na ndiyo maana ya aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina tabauhum biihsan, na waliowafuata hao kwa wema. Kuwafuata kwa wema ni kuwafuata katika itikadi, katika manhaji, katika ibadat, katika kila jambo. Waqala Abu Muhammad ibn Abi Zamanain rahimahullahu ta'ala, i'lam rahimakallah anna sunnata dalilul Quran, jua kwamba sunna ni dalili ya Quran. I'lam rahimakallah anna sunnata dalilul Quran, jua kwamba sunna hadithi ndiyo dalili ya Qurani. Qurani inafasiriwa na sunna, Qurani imefasiriwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo i'lam rahimakallah anna sunnata dalilul Quran, sunna ndiyo dalili ya Qurani. Wa annaha la tudraku bilqiyas, sunna haifahamiwi kwa qiyas, kukisia kisia mambo hili na hili. Tayib, wala tukhadhu biluqul, wala hazichukuliwi sunna kwa akili. Akili ya mtu kwamba afahamu yeye akili yake ndio afahamu sunna na hadithi kwa akili yake. Wa innama hiya fil ittibai lil aimma, isipokuwa sunna ni kuwafuata maimamu wa dini, viongozi wa dini, sio mtu afahamu kwa ufahamu wake hadithi za Mtume sallam. Wakadhalika alayat, aya za Allah, huwezi wewe ukafahamu kwa ufahamu wako ukafundisha watu aya ya Allah kwa ufahamu wako, la, utapotea. Lazima kufuata ufahamu wa hawa as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Ndio wala tukhadhu biluquli wa innama hiya fil ittiba'i lil a'imma walima masha alayhi jumhuru hadhihi al-umma, na vile walivyofuata hawa kundi la umma huu maulama. Waqad dhakara Allahu ta'ala aqwaman ahsana thanaa alayhim, Allah amewataja watu akawasifu sana, akawasifu kwa sifa nzuri. Faqala fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab, wabashirie waja wangu Ambao wanasikiliza maneno wakayafuata yale mazuri sana. Hao ndio ambao Allah amewaongoza na hao ndio wenye akili. Wa amara ibadahu faqal wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Pia ameamrisha waja wake akasema, hii ni njia yangu mustaqiman, iliyonyooka, fattabi'uhu, isfuateni, wala tattabi'u subul, msifuate njia nyingine nyingi, fatafarraqa bikum an sabili, zikakufarikishieni na hii njia yake. Dhalikum wasakum bihi, hayo nyinyi yanakuhusieni, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa na takwa. Hii ndiyo njia iliyonyooka, njia ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha, as-salafu salih. Kila tunaposoma suratul Fatiha tunamuomba Allah, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Njia gani? Njia ya kina nani? Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Ni kina nani aliowaneemesha? Minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wassalihin. Hao ndio as-salaf, tunatakiwa tuwafuate. Twamuomba Allah njia hii, halafu sisi tuwapotoka. Mtu anasoma Fatiha na kumuomba Allah dua hii adhim, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, halafu hizbi, halafu mubtadi. Sasa hii dua ina maana gani? Au twasoma tu, twasoma suratul Fatiha hatuelewi maana ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Ndio hivyo, ndio hivyo. Kuna watu wanasoma suratul Fatiha wanamuomba Allah dua hii kila mara, sala tano na sala za sunna, lakini hawaelewi maana ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, hawaelewi. Na ndio maana wanakuwa mahizbi, wanakuwa mubtadia, kwa sababu hawaelewi dua wanaoiomba. Sasa nyinyi mwamuomba Allah njia ya salafu saleh, halafu nyinyi njia hii mwaipetuka, mwafuata njia za kibida. Sasa ndio wamemuomba nini? Mmefahamu? Naam. Kwa tunapotakiwa tumuombe, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala njia hii, tumuomba njia ya hawa salaf, tusende kinyume na njia hii ambayo ndiyo njia ya Allah aliyosema katika hii suratul An'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ifuateni, msifuate njia nyingine za kibid'a. وقال الأصبهاني رحمه الله وينبغي للمرء أن يحذر محدثات الأمور, inatakikana kwa mtu atahadhari mambo yaliyozushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani kila lililozushwa ni uzushi. Wasunna innama hiya tasdiqu liathari rasuli sallallahu alayhi wasallam wa tarku muaradatiha bikaifa walim. Sunna ni kusadikisha athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha kuzipinga athari hizo, bikaifa walima, kwa vipi na kwa sababu gani. Mtu akiambiwa dalili asitie kwa nini, kwa vipi, itakuwaje? Watarku muaradatiha bikaifa walima. Walkalamu walkhusumatu fi ddin waljidalu muhdathun, maneno na uhasama na ugomvi na mijadala katika dini, hayo yote ni mambo muhdath, yenye kuzushwa. Hakuna kufanya mjadala wa maulidi wala mjadala wa nini katika dini, hakuna jambo hilo, hilo limezushwa. Wa huwa yuqi'u shakka fil qulub, na hii inatia shaka katika nyoyo. Wayamna'u min ma'rifati alhaqi was-sawab, na pia jambo hilo linazuia kujua haki na sawab. Walaysa alilmu bikathrati riwaya wa innama alilmu alittiba'u walisti'mal, si ilmu wingi wa mapokezi, isipokuwa ilmu ni kufuata na matumizi. Baada ya kufuata na kutumia hayo uliyoyajua.
Wa hadhihi jumlatun hasanatun jidda, sema hii ni jumla nzuri sana. Laysa alilmu bikathrati riwaya innama alilmu alittiba'u walisti'mal, si ilmu wingi wa mapokezi, isipokuwa ilmu ni kufuata na matumizi ya ilmu hiyo. Yaktadi bisahaba watabi'in, awafuate masahaba na tabi'in. Wa in kana qalila alilmi, hata kama mtu ana ilmu ndogo, ilmu yake ni chache, lakini anawafuata hao as-salafu salih, huyo ndio mwenye ilmu huyo. Waman khalafa as-sahaba wat-tabi'in fahuwa dhallun, mwenye kuwa khalif masahaba na tabi'in huyo ni mwenye kupotea. Wa in kana kathira alilmi, hata kama ilmu yake ni nyingi. Wa ya'malu bima amila alima, anatekeleza hao yaliyojua aliyoyajua. Fahuwa dhal wa in kana kathira alilmi wa ya'malu bima alim, muda wa kwamba anawakhalifu hao salaf, huyu amepotea, hata kama ana ilmu nyingi, hata kama ni mtekelezaji wa ilmu yake. Fayakrinu baina alilmi nafi' wal amali salih, anakutanisha na kukutaniza baina ya ilmu yenye manufaa na amali njema. Huyu kathiru ilmi, huyu kathiru ilmi, hata kama ana ilmu nyingi anatekeleza aliyoyajua. Fayakrinu baina alilmi nafi' wal amali salih, pia anakutanisha na kuchanganya baina ya ilmu yenye manufaa na amali njema. Lakini maadam ana wakhalif as-salafu salih, huyu ni dhalun, ni mwenye kupotea. Na wangapi hao? Wapo wengi hao, wana ilmu nyingi lakini wamepotea. Kwa sababu gani? Wamewakhalif salafu salih, wamewapinga manhaji yao na itikadi zao, wamepotea. Hao Jahamia, Mu'tazila, Aljabariya, Alqadariya, si wamepotea kwa sababu ya kuwakhalifu hawa salafu saleh. Kwa na wengineo wengi wa zama zetu hakadha wamepotea kwa sababu ya kuacha mwongozo huu wa hawa as-salafu saleh, kuacha tafsiri zao, kuacha mienendo yao, wameikhalifu wakapotea. Qala al-Barbahari rahimahullah, wa'lam rahimakallah anna ad-dina innama jaa min qibali Allahi tabaraka wa taala, jua Allah kurahamu kwamba dini hii imekuja kutokana na Allah tabaraka wa taala. Lam yudha ala uquli rijali wa araihim, haikuwekewa akili za watu na maoni yao, kwamba watie akili zao watie maoni yao katika masala haya ya dini. Dini hii imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yudha ala uquli rijali wa araihim wa ilmuhu inda Allah wa inda rasulihi sallallahu alaihi wasallam, elimu yake dini hii ni mbele za Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fala tattabi' shay'an bihawak, usifuate jambo kwa hawa za nafsi yako. Fatamruqa min ad-din, kisha ukatoka katika dini. Fala tattabi' shay'an bihawak, usifuate jambo katika dini kwa hawa za nafsi yako. Fatamruqa min ad-din, ukatoka katika dini kama hao waliotoka. Fatakhruja min al-islam, halafu ukatoka katika Uislamu. Fa innahu la hujjata laka, kwani wewe huna hoja, huna hoja, wafuata hawa zako bila hoja yoyote. Hapo utatoka katika Uislamu na huna hoja yoyote. Faqad bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ummatihi sunnata wa awdahaha li ashabihi wa humul jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha sunna zake kwa umma, akaziweka wazi kwa masahaba wake. Wa humul jamaa, hawa ndiyo jamaa. Wa humus sawadul a'zam, was-sawadul a'zamu al-haqq wa ahluhu. As-sawadul a'zam, kundi kubwa, hii ndiyo haki na watu wake. As-sawadul a'zam ndio hao ahlus sunna wal jamaa, ndio hao al-firqatu an-najia, at-taifatu al-mansura, as-salafiyun, ndio hao. وقال الأصبهاني رحمه الله: واعلم أن فصل ما بيننا وبين المبتدعة هو مسألة العقل. Jua kwamba kipambanuzi Upambanuzi baina yetu na baina ya wazushi ni masala ya akili, ni masala ya akili, eh? Vipi? Fa innahum assasu dinahum ala almaqul, wao wazushi wameasisi dini yao kwa maaqul, akili. Waja'alu littibaa walma'thura tab'an lilmaqul, wakajalia hii kufuata, kumfuata mtume, kuwafuata salaf, walma'thur, na aliyonukuliwa, wamejalia haya ni yenye kufuatia hizo akili. Haya yafuatie akili, yani itangulizwe akili kisha ndiyo ittiba. Wa amma ahlu sunna faqalu al-aslu fi ddini littiba, ama watu wa sunna wao wanasema asli, msingi katika dini ni kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal ma'qulu tabaun, akili ifuatie ittiba. Hapa ndipo palipokuja faslu bainana wa baina almubtadia. Wao wanatanguliza akili zaidi, sisi tunatanguliza ittiba. Tumefahamu? Walau kana asasu dini ala almaqul lastaghna alkhalqu anil wahyi. Anasema Al-Asbahani rahimahullah, lau ingekuwa msingi wa dini ni akili, basi watu wangejitosheleza na wahi, wasingekuwa wanahitaji wahi, wasingekuwa wanahitaji Qur'ani wala hadithi za Mtume sallam, ingekuwa akili inatosha. Walau kana asasu dini ala almaqul, lau ingekuwa msingi wa dini ni akili, lastaghna alkhalqu anil wahyi, watu wasingehitaji wahi, wa anil anbiyai, pia wasingehitaji mitume. Si wanatumia akili zao? Wangetumia akili zao tu bila mitume hao walioletwa, ingekuwa hawana haja mitume, hakuna haja ya Qur'ani wala hadithi. Wala batala maana al-amri wan-nahi, ingebatilika maana ya amri na nahi, kuamrishwa mambo fulani na kukatazwa mengine, yangebatilika haya, sababu watu wanaangalia akili zao. Sasa akili zao zile zinawapeleka kwenye wanavyotaka. Hii swala hii tuone kwamba sio lazima hii, tuache hii sala ya lazima hii alfajiri, mtu kuamka bwana, unaacha kitanda chako kizuri na AC joto lote hili, hii tuache hii. Ingekuwa hivyo, watu wanategemea akili zao. Makatazo miziki bwana, hii miziki ni mizuri, isikatazwe hii, watu wasikilize tu miziki. Ingekuwa hivyo, si ni akili? Wala qala man shaa ma shaa, na angesema anayetaka anavyotaka. Kila mtu angetaka anategemea akili yake, kila mtu angesema analotaka. Sasa walau kana ad-dinu bunya ala al-ma'qul lajaza lilmu'minin alla yaqbalu shay'an hatta yaqilu. Leo ingekuwa dini imejengewa kwa akili, inategemea akili, ingejuzu kwa Waislamu basi kutokubali jambo lolote mpaka walitia akilini. Ingefaa hivyo kwamba hili mbona aliingia akilini, hili mbona aliingia akilini, watu kusoma soma Qur'ani tu kila siku, mbona ingia akilini? Ingekuwa hivyo, maanake watu wana akili sana siku hizi, akili zimewazidi, wenda wazimu wao. Waqala rahimahullah, waqala ahlu lugha as-sunnatu as-siratu wat-tariqa, sunna ni sira na ile njia, mwenendo wa mtume na njia yake. Faqauluhum fulanun ala sunna wa min ahli sunna ay huwa muwafiqun litanzil wal athari fi lfi'li wal qawl. Wakisema fulanun ala sunna au fulanun min ahli sunna, maana yake huwa anawafiki Qur'ani na athari katika vitendo na maneno yake. Walianna sunna la takunu ma'a mukhalafati llah wa mukhalafati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sunna haiwi pamoja na kumkhalifu Allah na kumkhalifu mtume wa Allah. Hawezi kuwa mtu ni mtu wa sunna kumbe anamkhalifu Allah, anamkhalifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Huyo hawezi kuwa mtu wa sunna. Mtu wa sunna muwafiqun litanzil wal athar, athari za mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani anawafiq. Fa in qila, ikisemwa na ikiulizwa, kullu firqatin tantahilu ittibaa sunna, Watansubu mukhalifiha ila khilafi alhaqi fama dalilu ala annakum ahluha duna man khalafakum. Ikiulizwa hivyo, kila kikundi kinajinasibisha na kufuata sunna, kila kikundi kinafuata sunna na kinawanasibisha wale wenye kukhalifu sunna kwamba wako kinyume cha haki. Anayekhalifu sunna yuko kinyume cha haki. Sasa ni ipi dalili kwamba nyinyi ndio watu wa sunna kinyume cha wale waliokukhalifuni nyinyi? Aswalu mafhum? Aywa. Qulna ad-dalilu ala dhalik qawlu Allahi ta'ala wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Dalili ni aya hii, alilokuleteeni mtume litukueni mlitekeleze. Wama nahakum anhu fantahu, alilokatazeni nalo liwacheni. Faamara bittibaihi wa ta'atihi fima amara wa naha. Katika aya hii Allah ameamrisha kumfuata mtume na kumtii katika aliyoyaamrisha na aliyoyakataza. Sawa, hii ndiyo dalili, hii ndiyo dalili kubwa ya hawa wanaomkhalifu mtume sallam na kukhalifu sunna zake. Allah ameamrisha katika Qur'ani watu wamtii mtume, watu wamfuate mtume katika aliyoamrisha, wawache aliyoyakataza. Sasa mtume amekataza bid'a, si ndio? Mtume amekataza uhizbia baada ya Allah kukataza, na mtume sallam ameyakataza yote aliyoyakataza Allah. Mbona bado hawamfuati? Kwa hiyo kufuata ndiyo dini. Msingi wa dini ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam na kutekeleza aliyoyaamrisha na kuacha aliyoyakataza. Huu ndiyo msingi wa dini, sio akili, sio akili. Sawa? Kwa hiyo hawa mubtadia hizbiyun wanafuata akili, wanawacha ittiba, ambapo ittiba ndiyo msingi wa dini. Mmefahamu? Waqala rahimahullah, wala tuaridu sunnata nabii sallallahu alaihi wasallam bilmaqul, usipinge sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akili. Lianna ad-dina innama huwa linqiyadu wat-taslim, sababu dini hii ni kufuata na kujisalimisha, ni kufuata na kujisalimisha. Hii dini dini hii ni kufuata na kujisalimisha amri za mtume, sasa amri za Allah na mtume wake, pia na kuacha walioyakataza hao mtu Allah na mtume wake. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Alkhiyara ndio hiyo kutia akili. Sasa haiwi kwa waumini kutia akili kwamba wana khiari katika amri za Allah na mtume wake. Min Allahi risala wa ala rasuli albalagh wa alaina taslim. Alimamu Zuhri yaqul min Allahi risala, ujumbe unatoka kwa Allah, wa ala rasuli albalagh, ni juu ya mtume kufikisha ujumbe huo unaotoka kwa Allah. Wa alaina taslim, sisi wajibu wetu ni kujisalimisha tu, hatuna haki ya kutia akili zetu katika masala haya ya dini. Qala wala tuaridhu sunnata nabii sallallahu alaihi wasallam bilmaqul, usipinge. Wala nuaridhu sunnata nabii sallallahu alaihi wasallam bilmaqul, hatupingi sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuzipingi kwa akili. Lianna ad-dina innama huwa linqiyadu wat-taslim, sababu dini ni kufuata na kujisalimisha. Duna raddi ila ma yujibuhu al-aqlu, bila kurudi dini na kuyarudi haya kwa mambo ambayo yanawajibishwa na aqli. Lianna al-aqla ma yuaddi ila qabuli sunna, lianna al-aqla ma yuaddi ila qabuli sunna, akili haisababishi na haipelekei kukubali sunna. Fa amma ma yuaddi ila ibtaliha fahuwa jahlun la aqlun. Fa amma ma yuaddi ila ibtaliha, Ama linalopelekea na kusababisha kubatilisha sunna, fahuwa jahlun, ni ujinga, la aqlun, sio akili. Sawa, eh? Jahl ndio inayosababisha watu wakapinga sunna, sio akili. Wana akili gani? Ni ujinga wao, ni ujinga wao ndio unaowasababisha kupinga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan la nuaridhu sunnata nabii sallallahu alaihi wasallam bil ma'qul, hatupingi, hatuna haki ya kupinga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam bil ma'qul, kwa akili, hatuna haki hiyo. Akili zetu ni pungufu. Kama mtu hajafahamu sunna au hajafahamu hadithi au aya, basi atuhumu akili yake, asituhumu aya na hadithi, akatia akili yake kwamba mbona ni hivi, basi iwe hivi. La, la, la. Waqad takaffala Allahu ta'ala liman tamassaka bilkitabi alla yadhilla fi dunya wala yashqa fil akhirah. Allah amemdhamini mwenye kushikamana na Qur'ani kutopotea hapa duniani na kutokuwa muovu huko akhira. Qala ta'ala, faqala ta'ala, faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kufuata mwongozo wangu hatapotea hapa duniani wala hatakuwa muovu huko akhira. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ajara Allahu tabi'a alqur'ani min an yadhilla fi dunya au yashqa. Allah amemlinda na kumuokoa mwenye kufuata Qur'ani kutopotea duniani au kutokuwa muovu huko akhira. Qala la yadhillu fi dunya wala yashqa fil akhira, hatapotea hapa duniani wala hatakuwa muovu huko akhira. Thumma qara, kisha akasoma Ibn Abbas, faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa, mwenye kufuata mwongozo wangu hatapotea hapa duniani wala hatakuwa muovu huko akhira. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.